Hii ni K-News habari.
Matokeo ya tafiti yaliyofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni Ulimwenguni UNESCO yalionyesha kuwa wanachuo wa kiume asilimia 40 na wanawake asilimia 38 walikubali kuwa ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia unafanyika vyuoni, huku ikionekana matukio hayo yanafanyika katika hostel kwa asilimia 16.6, madarasani asilimia 15.7, maofisi asilimia 8.1, na katika maktaba asilimia 6.3 na katika vibaraza na maeneo ya vyuo kwa asilimia 4.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kunakuwa na urahisi wa kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia na kuweka kumbukumbu nzuri za matukio na mienendo ya kesi za matukio ya ukatili wa kijinsia, UNESCO kupitia mradi wake wa O3+ umewezesha uundaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vya Dar es Salaam, MCHAS pamoja na TIA. Hii ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa waratibu na wajumbe wapatao 14 wa madawati hayo kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Sina shaka kuwa idara ya maendeleo ya jamii imekuwa ikishirikiana na vyuo husika na pengine vyuo vingine vikuu vya kati na vyuo vya kati mkoani Mbeya katika kuhakikisha utendaji wa madawati hayo ya jinsia yanakuwa hai na kunakuwa na uendelevu na ufanisi katika utendaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi wa O3+ umewezesha uundaji wa sera tofauti tofauti, kwa mfano Equal Opportunity, haki sawa kwa wote katika chuo cha TIA, na hii ni kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia matukio hayo yanatambulika pale ambapo yanafanyika na hatua zinachukuliwa. Lakini wiki mbili za kwanza wanapoingia mwaka wa kwanza chuoni zimekuwa zikitumika kikamilifu katika kuhakikisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanapatiwa taarifa sahihi juu ya maisha ya chuo ili kurahisisha namna bora zaidi ya kuyamudu mazingira mapya ya chuo, kwani kwao ni rahisi sana kuharibikiwa na pengine kuchanganyikiwa kutokana na mazingira mageni ambao wanakuwa hawakuwa wamewazoea mwanzoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la UNESCO linatambua ndoto kubwa walizokuwa nazo wanafunzi, hivyo zinabidi zijengewe mazingira wezeshi ili kuweza kutimiza ndoto hizo. Hii ni na ni kwa sababu hiyo kumekuwa na kozi ambayo imekuwa inafanya wanafunzi kuwa wataalamu wa maeneo mbalimbali. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, DAC ya Mbeya, TIA pamoja na MCHAS kwa kushirikiana na UNESCO vinatoa kozi ya Comprehensive Sexuality Education Online Course kwa ajili ambayo inalenga kuwawezesha wanafunzi kujitambua, kufanya maamuzi sahihi juu ya afya zao, matumizi ya fedha pamoja na muda wao, na pia kuwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali wakati wote wakiwa ndani na nje ya chuo.
Tukisherekea maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika ni kupinga ukatili wa kijinsia. Hatusemi mwanamke, tumesema kijinsia, awe mwanamke au mwanaume. Popote tulipo basi tukapinge vitendo vya ukatili kwa mtu mwingine. Kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu ana haki ya kuthaminiwa. Vyovyote tunavyojifunza, tujifunze kwa ajili ya kuthamini na kuendeleza wenzetu.
Leo tumefanya tukio kama hili, lakini ni mwendelezo wa tukio kama hili kwa upana zaidi kwa mwakani, ambapo lengo letu kubwa mwakani ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na maonyesho ya vyuo vikuu ama taasisi za elimu mkoa wa Mbeya takriban siku 7. Kwa kila chuo kitakuwa kina banda lake na maonyesho yake, huku kikionyesha historia kwamba chuo chetu kimeanzishwa mwaka fulani na watu gani maarufu, watu gani walio na maarufu, waliokuwa na viongozi wakubwa waliopitia katika vyuo hivyo. Na hilo tukio litakuwa tukio endelevu na litatengeneza njia ya kufanya iwe sehemu ya watu kupenda Mbeya na pia kuwa ni sehemu ya utalii, maana kila mmoja atajisikia raha kusoma chuo alichosoma mtu fulani maarufu.
Dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa Mbeya ambalo mwakilishi wake yuko hapa, anafanya kazi kubwa sana ya kupita vyuoni, karibu vyuo vyote kutoa elimu. Hii elimu Hatuchaji gharama yoyote kwa sababu ni wajibu wetu, lakini nashukuru wanafunzi wanaitikia na wanaifanyia kazi. Hatujapata malalamiko sana mwaka huu kutoka kwenye vyuo vyovyote zaidi ya mwaka jana, lakini mwaka huu walioingia mwaka wa kwanza kwenye vyuo vyote hatukupata malalamiko na tuendelee kutoa elimu. Kwa hiyo niombe tu ile dawati la jinsia lifanye mawasiliano mara kwa mara na wakuu wa vyuo ili lile dawati lililoko kwenye maeneo ya vyuo yaweze kutusaidia kama kuna watu ambao wananyanyasika, basi tuweze kutoa ushauri, sio kuwakamata. Tunatoa ushauri ili vitendo vya unyanyasaji visiweze kushamiri katika vyuo vyetu.
Hii ni K News habari.